Hili ndo jambo ambalo Zuchu anatamani na analipenda kwamba liwe hivi siku zote. Unajua Zuchu amepambana sana. Kuna vitu mbalimbali ambavyo Zuchu amepitia na familia ya Diamond Platnumz imemfanyia vitu vingi sana Zuchu, lakini kwa sababu Zuchu ni mstaarabu, lakini pia ni mtu ambaye anajua kujishusha sana, ndio maana Zuchu amecheza vizuri katika kuhakikisha kwamba mahusiano yake yeye pamoja na familia ya Diamond Platnumz bado yako stable kabisa. Kuna kipindi ambacho ilisemekana kwamba Esma Platnumz hapatani kabisa na Zuchu, na kuna muda ilisemekana kwamba kuna ugomvi kati ya Zuchu pamoja na Esma Platnumz, lakini sasa hivi wako fresh kabisa na wanawasiliana vizuri. Na wiki iliyopita, of course mwezi uliopita huu mwezi wa 10, mwezi wa 9, Zuchu na mama mzazi wa Diamond Platnumz walikuwa hawako vizuri, na kuna video mbalimbali ambazo mama Diamond Platnumz alikuwa anaziposti za Tanasha makusudi kabisa. Kuna video moja ambayo ilimuonesha mama Diamond Platnumz anamvisha mkufu Tanasha Donna. Hii yote watu wengi walisema kwamba yote hii ilikuwa ni mama Diamond Platnumz alikuwa anatamani kumkomoa Zuchu na vitu kama hivyo, kwa sababu Tanasha Donna alikuwa amempelekea zawadi za kutosha pale mama mzazi wa Diamond Platnumz, na mama Diamond Platnumz akataka Tanasha Donna aweze kurudiana na Diamond Platnumz na vitu kama hivyo, kwa sababu aliandika maneno mengi sana pale chini. Sasa moja kwa moja watu wengi walihisi kwamba mama Diamond Platnumz alikuwa anatamani Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz warudiane. Hii yote Zuchu aliona, na hali yake Zuchu haikuwa nzuri kwa sababu alimunfollow hadi mama Diamond Platnumz kupitia akaunti yake ya Instagram. Hii ilimaanisha kabisa kwamba Zuchu alikuwa amechukizwa na vitendo mbalimbali ambavyo mama Diamond Platnumz alikuwa anavifanya ili tu Zuchu aweze kuumia. Lakini yote haya Zuchu amevumilia, na leo kwa mara ya kwanza kabisa kuna hii hapa video nzuri inamuonesha Diamond Platnumz akiwa kwenye ndege, lakini pia pale pembeni tunamwona Zuchu na wamefurahia kabisa, lakini pia kwa mbele hapa tunamwona mama mzazi wa Diamond Platnumz. Hivyo hii ndio familia ya Diamond Platnumz ya sasa hivi. Yaani hapa kuna mke wa Diamond Platnumz ambaye ni Zuchu, mke pamoja na mkwe hapa, yani mkwe wa Zuchu ni mama mzazi wa Diamond Platnumz, wote wakiwa kwenye ndege na wote wanaangaliana face to face. Mama Diamond Platnumz na Zuchu wanaangaliana uso kwa uso. Hili ni jambo zuri kabisa na linaashiria kabisa kwamba sasa hivi mawasiliano yao yako vizuri, na lile jambo ambalo Zuchu alikuwa anatamani siku zote hatimaye limemfikia, kwamba sasa hivi Zuchu anachosubiria ni ndoa tu. Unajua kwa stage pamoja na hatua ambayo Zuchu na Diamond Platnumz sasa hivi wamefikia, kudeti tu ni zaidi ya miaka miwili au mitatu, kwa sababu walianza 2021, 2021. Hivyo sasa hivi ni kama miaka miwili hivi Diamond Platnumz na Zuchu wapo katika mahusiano ya kimapenzi, na Zuchu bado anang'ang'ania na anatamani sana aweze kufunga ndoa na Diamond Platnumz. Sasa watu wengi wanasema kilichobaki sasa hivi ni ndoa tu, kwa sababu mmeshapitia vitu vingi sana na vitu kama hivyo, mmekaa muda mrefu katika mahusiano ya kimapenzi, kwa nini msifunge ndoa sasa? Kwa sababu hatua yenu ambayo imefikia ni hatua ya kuitwa mke na mume, kwa sababu sasa hivi siri za familia ya Diamond Platnumz Zuchu anazijua zote, kwa sababu mara nyingi sana anashinda na familia hii ya Diamond Platnumz. Hivyo watu wanasema ni muda sahihi kabisa kwa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kufunga ndoa na kuanza kuishi kama mke na mume. Hilo jambo limekaaje upande wako? Hapo chini tukutane, na utaweza kuniandikia komenti yako yoyote. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema rafiki yangu, nikushukuru sana.